Naam, habari zenu ndugu. Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima. Aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyokuwa nayo. Naam, ndugu zangu, tuendelee na darasa la kitiba leo. Naleta somo mujarabu kwa mti huu ambao unauona hapa pichani, ambao unaitwa mfino, ila sijajua kwa lugha za huku Uswahilini unaitwaje, ambao kwa lugha unaifahamu kila mtu, ila jina naulijua mimi kwamba unaitwa mfino. Huenda na wewe ukaona ufahamu kwa jina hilo, au unaweza ukauliza uliza, lakini leo naleta darasa kwa njia ya unga wake huu, na nipo katika harakati za kutafuta picha yake ya mti, lengo kila mtu autafute naweza kujitibu mwenyewe. Na mti huu ni mujarabu kwa kutibu magonjwa yote ya kurogwa. Huu unakuwa unatibu ukimwi wa kurogwa, kisukari cha kurogwa na matatizo mengine ya kurogezewa. Ni dawa ambayo iliyokuwa mujarabu na yenye nguvu zaidi ya kutibu matatizo hayo ya sukari, ukimwi wa kurogwa na kadhalika na kadhalika. Naam, ila nakukumbusha wewe kama bado huja subscribe, usikose kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, turn on notification. Asante. Na huu ndugu yangu utachota tu nusu kijiko, utatia aidha kwenye uji au kwenye chai, au utachota robo kijiko, kwa sababu hii ni kali dawa. Hii ni kali hii ambayo mimi nishawahi kuwapa watu hii, na niliwahi kuwapa watu wawili, mmoja akatumia ikamwendea vizuri, mmoja akawa anatapika dawa hii. Kwa hiyo sasa dawa hii katika utumiaji usitake ujaze sana, kwa sababu ni dawa ni kali. Unaweza ukatia tu kidogo, hata robo kijiko, hata serusi yake ukatia, basi ukanywa. Ya kuna wengine na wakataa, mwingine utakuta anatapika tapika kila akitumia dawa hii. Kwa hiyo kikubwa natakiwa utumie kidogo. Ya ni dawa iliyokuwa kali sana sana, hasa ukiijaza ukipitiliza ndio wengi wao wanakuwa wanatapika. Dawa hii ambayo ina maajabu, nguvu zaidi katika ule utendaji wake wa kazi. Ndugu, katika magonjwa ya kurogwa, naam, ndugu, katika magonjwa ya kurogwa kuna mara mbili, lakini kuna mara nyingi zaidi wanakuwa mtu wanamlogelezea kwa kumtupia mdudu, manake ni jini ambaye utakuta anamtupia, na ukishamtupia huyo anakuwa anamkaa mwilini. Akishamkaa mwilini utakuta dawa zote unazotumia utakuta zinakataa, shida inazidi kwenda mbele zaidi. Kama una ugonjwa wa sukari unashangaa unaenda mahospitali, unatumia dawa za kienyeji kama hizi za mitishamba, unashangaa tatizo bado lipo tu, hata nafuu upati. Haya, kama tatizo la ukimwi unashangaa unakwenda hospitali, basi unatumia nani hayo madawa yao hayo, basi nafuu unakuwa upati. Hata ukija katika dawa za Kiswahili basi nafuu unakuwa haupati zaidi na zaidi, na ipeleka mahali unakuta inakuathiri zaidi zaidi. Utakuta hata wagonjwa wa sukari, mtu analala kitandani wakati anasumbuliwa na ugonjwa huo wa sukari miaka na miaka, anazidi kuisha tu. Basi dawa hii wewe chota kidogo tu, iwe ugonjwa wa sukari wa kurogelezewa, kutupiwa mdudu na kadhalika, basi chota hii, tia kwenye kikombe chako uliotia uji, maji ya vuguvugu au chai, kunywa, itaenda kupambana huko huko tumboni, kama kuna mdudu au kama kuna namna nyingine yoyote, basi itaenda kupambana na kuleta Matokeo 100% kabisa bila shaka yoyote, na utapona kabisa 100%. Matatizo yote ya kulogelezewa dawa hii huwa inafanya kazi, inaingia sehemu nyingi sana, hadi katika masuala ya kutembewa na vitu mwilini na magonjwa mengine mengine mengi. Hii inakuwa inaingia na inakuwa inafanya kazi yake 100% papo hapo utavyoanza tu kuitumia dawa hiyo. Na mimi sina mengi sana, bali nawashukuru wote waliotizama video hii mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa. Basi nasema asante sana, asanteni. Pia usahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe maoni yako. Asanteni sana.